Siasa za mwaka 2027 tayari zimeanza. Upande wa eneo la Mlima Kenya kuna wale ambao watakuja kuumia kama vile mbunge wa Mathira constituency Bwana Eric Wamumbi. Kumbuka kwamba Mathira ndipo Rigathi Gachagua anatoka. So huyu mbunge Eric Wamumbi siku ya Jumatano tarehe 4, yani tarehe 9 mwezi wa 4 mwaka 2025 amekimbizwa kutoka kaunti ya Kirinyaga, mahala ambapo alikuwa ameelekea kwenye mazishi moja. Alipoanza kumushambulia Rigathi Gachagua, wananchi wakaamka pamoja na viongozi wakamkimbiza. So hii situation ilikuwa hivi, wapenzi watazamaji. Viongozi ambao wanaegemea upande wa Rigathi Gachagua walikuwa pale, kama vile women rep wa Kirinyaga County Njeri alikuwa pale. Kipindi ambapo alikuwa pale, askofu mwenye alikuwa anasimamia yale mazishi akawaambia viongozi kwamba haya ni mazishi, mtakuwa mnapewa ruksa, mnazungumza, hakuna kupiga siasa. Wale upande wa Rigathi Gachagua wakasikiliza jinsi ambavyo walikuwa wameelekezwa, wakazungumza, hawakumshambulia Rais Ruto wala hawakumuundia jina Rigathi Gachagua. Ilipoweza kufika zamu ya mbunge wa Mathira mwenye anaitwa Eric Wamumbi, alizungumza na akaanza kumshambulia Rigathi Gachagua kwamba oh, Gachagua hajaweza kusaidia hii familia ya mfiwa, oh, Gachagua sasa hatutaweza kumuomba ruksa ya kuweza kufanya kazi na William Ruto. Na alipoanza kushambulia hayo, wananchi, akina mama kwenye vibanda, viongozi ambao walikuwa pale wakasimama na kumkataza Eric Wamumbi kwamba penye imefika, wacha kumshambulia Rigathi Gachagua. Wewe uza William Ruto kama unamuuza, lakini wacha kushambulia viongozi ambao hawapo. Alipoweza kukataa, alinyang'anywa kipaza sauti, akatolewa mbio.
Acha niwaambie, acha niwaambie, hiyo ndio ukweli na ukweli wa mambo. Acha father nimalize, acha nimalize, acha nimalize father, acha nimalize ukweli wa mambo na ile, acha nimalize father. Na mimi ni wa Mathira, hakuna mahali mnaweza nipeleka. Ukweli ni kwamba Rigathi Gachagua hajasaidia huyu mama, na hiyo ndio ukweli. Rigathi Gachagua hajasaidia huyu Chiaridi, na kama amesaidia akuje aseme hapa amemsaidia na nini. Rigathi Gachagua ametumia huyu mama na hajamsaidia na kitu, na sisi kama watu wa Mathira hatuungi Rigathi Gachagua mkono, sababu aliachilia huyu mama, alimtumia akamwachilia. Hiyo ndio ukweli, na asikize, sisi kama watu wa Mathira hatuungi msimamo wa Rigathi Gachagua.
Kwa mazishi. Na huyu Gachagua hajasaidia huyu mama. Ametumia huyu mama, alafu anamwachilia, alafu anatuma wajinga hapa Murango na Gacheri wakuja waharibu mazishi. Nimewaambia hapa hakuna kuharibu mazishi. Na ndio maana nimewasimamisha. Saidia huyu mama na watoto wake. Na huyu mama amekuwa akitumiwa na Rigathi Gachagua. Alafu anatuma vijana hapo wakuje kunitisha. Mimi sitishwangi. Hao vijana wake anatuma awapange vizuri. Awapange vizuri. And you should be ashamed.
Katika mazishi hakuna siasa. Wote wameongea na hapa tuko Kirinyaga. Tumekubali ili tusikane kwa amani. Mwenye amekuja kutusi watu ni Wamumbi, na ndio unaona sasa umma umekasirika, ukamwambia keti.
Sidika sana maanake tumekuja hapa tukaambiwa hakuna siasa kwenye mazishi na Father Paul, na tukakubali sisi kama viongozi tukazungumza tukamaliza. Lakini yule MP wa Mathira, yule wa Mumbi, akachukua microphone.
Gũikara thĩ, mwĩtĩkĩre gũikara thĩ. Ndamwĩtĩkĩra gũikara thĩ nĩ ũndũ wa igongona, nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩa mheshimiwa, nĩ ũndũ wa igongona. Tafadhali mwĩtĩkĩre gũikara thĩ nĩ ũndũ wa igongona. Tũrenda kwambia igongona na gũtirĩ mũteti ũngĩ ũkwaria, gũtirĩ mũteti ũngĩ ũkwaria. Mũikare thĩ tafadhali, nĩ ndamũhoya mũikare thĩ.
Ya mũndũ angĩkorwo nĩwona thimũ ĩtarĩ yaku ũmĩrehe haha kĩgongona-inĩ.
Reke twambie igongona. Tũrũgame twambie igongona tafadhali, tũrũgame twambie igongona.
Kabla ya siku ya mazishi ambayo ilikuwa ni Jumatano tarehe 9 Aprili mwaka 2025, kuna kanda ambayo inazidi kusambazwa kwenye mitandao ya kijamii ikisikika mbunge wa Mathira, mahala ambapo Rigathi Gachagua anatoka, Eric Wamumbi akizungumza kwa lugha ya nyumbani ya Gikuyu kwamba atafika hiyo siku ya Jumatano kwenye mazishi upande wa Kirinyaga akiwa ameandamana na vijana 500 ambao amewalipa. Kwa hivyo basi akasema kwamba ambia Gachagua hiyo ground yake ambayo anazidi kulipa ailipe zaidi. Nitafika kwenye hayo mazishi upande wa Kirinyaga na vijana wangu 500 na tutaona kati ya yeye sasa Eric Wamumbi na Rigathi Gachagua ni nani ambaye ni mwanaume.
Marĩhe wega. Acio mũrenda kũrĩha mwĩre Rigathi wa Gachagua marĩhe wega.
Gũtirĩ.
Rũciũ nĩrĩo ndĩrenda tũthimane hinya na inyuĩ. Mũndũ ũreigua no bange oke athũkie mathiko rĩ, ebange wega.
Gũtirĩ ũndũ twakuoya.
Ndĩroka kũu na andũ 500 na rũciũ nĩrĩo tũkamenya niĩ na Rigathi wa Gachagua nũ mũnene, tũkamenya rũciũ.
Rĩu kaĩ kwĩna ũndũ wa gũthũka?
Nina imani kwamba unazidi kutufuatilia mpenzi mtazamaji, piga subscription, like video, tusonge mbele kwa utaratibu. Huyu kijana mwenye anaitwa Eric Wamumbi atakuja kuumia. Nimeona wananchi kwenye mitandao ya kijamii wakisema kwamba this young man ako na pride, yani ako arrogant kama vile Kimani Ichung'wah. Na just imagine Rigathi Gachagua ndiye aliweza kumshika mkono akampigia kampeni mpaka akakuwa mbunge. Sasa hivi kusema ukweli, ground ya Mlima Kenya Gachagua ndiye anaishikilia. I'm telling you the truth. Gachagua ndiye anaishikilia. Despite that watu wa Mlima Kenya hawataki kuengage kwenye mapigano, wao wanasema kwamba watanyamaza, wawapee wale wa ndani wa Rais William Ruto wakati wapige kelele, wapige kelele, wakuje waadhibu kipindi cha kupiga kura. So kipindi cha kupiga kura, hawa wabunge kutoka eneo la Mlima Kenya ambao wanamshambulia Rigathi Gachagua, inasemekana kwamba ndicho kipindi ambacho watakuja kufunzwa lesson. Mtu kama vile Eric Wamumbi. You know the goodness with Mount Kenya, kama umeweza kusaliti jamii, hawana gia ya reverse. Hata kana kwamba umeweza kuwaletea maendeleo, hayo maendeleo watachukulia kwamba Unataka kuwaonga, lakini the fact remains that you betrayed the community once a time. Ndio nimeweza kuona wakisema kwamba they are going to teach Eric Wamumbi a lesson. Unanielewa wapenzi watazamaji? Wataenda kumfunza Eric Wamumbi cha mtema kuni, kwa sababu anaonekana kwamba anatumika kumshambulia Rigathi Gachagua peupe. Unanielewa wapenzi watazamaji? Ha? Kwa sababu there is no way Eric Wamumbi anaenda kila mahali kumshambulia Rigathi Gachagua. Wacha yeye aende pale penye anaenda kulingana na maoni ya wananchi. Wacha yeye aende penye anaenda, then afanye nini? Apeane maoni yake kama anataka kupeana. Unanielewa? Apeane maoni yake kama anataka kupeana. So viongozi hao wanasema hivi, they are not going to allow this young man Eric Wamumbi to be used by President Ruto. Aya. Aha. What do you expect from UDA goons? Hao ni wananchi wanasema hayo maoni. Ningeomba niweze kukusomea maoni moja usikie jinsi ambavyo. Aha. Huyu anasema kwamba kwani, anaitwa James Kangiri, anasema kwamba kwani hapakukuwepo na wanaume wenye wanaweza wakashika huyu kijana Eric Wamumbi wamtwange mpaka atoke damu. Karembe Junior akasema kwamba flower girl ya Ruto. Anasema huyo kwamba Eric Wamumbi ni flower girl ya Ruto. Alafu mwingine akasema kwamba ukweli lazima tuseme. Ruto must go home. Aha. Huyu angesalimiwa tu vizuri. Nasikia? Sijui wazo lako ni lipi mpenzi mtazamaji? Ni vizuri Eric Wamumbi kumshambulia Rigathi Gachagua hapa na pale? Sema nasi, narejea na mengi tena zaidi. God bless you, asanteni sana.